بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na tuko katika darsa ambayo tumeisoma jana hii istisqa, babu majaa fi istisqai bi anwai, ambayo tumesoma jana kuomba mvua kupitia nyota. Leo tunasoma yale ambayo tumejifunza ndani yake. Tumesema fihi masail, yani katika darsa yetu tuliyosoma jana kuna masala mengi ndani yake tumejifunza. Alula, la mwanzo kabisa, tafsiru ayatul waqia, tafsiru katika surat ayati katika suratul Waqia, watajaluna rizqakum annakum tukadhibuna, hiyo ipo katika suratul Waqia, idha waqa'atil waqia. Kwa hiyo tumejifunza tafsiri yake pia. Athania, jambo la pili, dhikru arba'i allati min amri jahiliya. Tumeona ndani yake kumetaja mambo manne ambayo ni katika mambo ya kijahili ambayo Mtume swalla sallam akasema mambo manne ni mambo ya arba'un fi ummati min amri jahiliya, yani mambo manne katika umati wangu ni mambo ya kijahili, la yatrukuhuna hunna, hawatoyaacha mambo hayo. Akayataja kama tulivyoyataja jana hapo, kujifaharisha katika nasabu, kutukanana katika nasabu, kuomba kupitia nyota na kuomboleza, na hayo yote yanafanyika, eh? Athalitha, la tatu, dhikru kufri fi baadhiha, kutaja ukafiri katika baadhi ya maelezo, kutaja ukafiri ndani yake, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya kikafiri. Nyuma tumesoma kule hayo hayo katika nasabu ni niyaha, kuomboleza, kataja ukafiri. Mwenye kuamini kama kule mwenye kuamini nyota, ina maana huyo kamkafiri kamkufuru Allah, imetajwa huko. Faman pale aliposema falidhalika man mu'minun bi, yani yule ambaye atakayesema mvua imeteremshwa kwa rehema za Allah fadhila zake, huyo ni mwenye kuniamini mimi, na yule ambaye atakayesema imeteremshwa kwa nyota, basi yeye atakuwa ameamini kwa nyota hii au nyota hii au nyota hii, basi atakuwa amenikufuru mimi, ameamini nyota. Kwa hiyo utaja ukafiri ndani yake katika baadhi ya hayo mambo. Arabiatu, la nne tuliojifunza, anna min alkufri ma la yakhruju min almilla, kwamba upo katika ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu, lakini anakuwa anafanya jambo la ukafiri, ana sehemu ya ukafiri lakini hatoki katika Uislamu, anabaki katika Uislamu na ukafiri wake, ambao sio ukafiri ule wa kumtoa katika Uislamu moja kwa moja. Arabia, la tano, anna min alkufri, hapana, alkhamisa, la tano sio rabia, qauluhu, kauli yake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah aliposema, Allah tabaraka taala, asbaha min ibadi, wamepambazukiwa na asubuhi katika waja wangu, mu'minun bi wa kafiru, na mwingine ni mwenye kufuru, bisababi nuzuli an-ni'ma, kwa sababu ya kuteremka neema, yani mvua ni neema, ikiteremka basi watu ndio wanakhtalifiana hivyo. Na hapo kama alivyosimulia katika hadithi kwamba tulitoka katika safari tuka asubuhi moja tukapambazukiwa na asubuhi, ala ithri matar kana, yani mvua ilinyesha wakati wa usiku wake tu. Kwa hiyo Mtume hapo ndo akasema maneno hayo. Kwa hiyo kuteremka kwa mvua ilikuwa ni sababu, kuteremka kwa neema ni sababu ya kwa wengine wenye kuamini, wengine wenye kukufuru. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, atafattunu lilimani fi hadha almawdhi'i, yani kuingi kuwa katika imani, yani kuwa jambo kubwa kabisa ni kwa imani katika maudhui hii, yani kushikamana kuwa imani iko ndani kabisa, manake imani ya ukweli kabisa katika masuala haya. Hatasi, jambo la tisa, ikhraju ilmi limutaallimi, yani ikhraju alalimi lilmutaallimi, inatakiwa kutoa yule mwenye ilmu kwa mwenye kujifunza almasala bil istifham, Kutoa masuala kutaka kufahamu anha, kufahamu masuala haya, liqaulihi, kwa kauli yake pale aliposema, ataduruna madha qala rabbukum, mnajua nini kasema Mola wenu? Kwa hiyo unafanya kuuliza swali ili kutaka kuweza kuwafahamisha zaidi wanafunzi, kwa mwalimu anatakiwa afanye hivyo. Alashiru, jambo la 10 tulilojifunza, waidu naiha, yani waadi, makemeo kwa yule mwenye kuomboleza kiasi kwamba kawaidiwa kwenda kwamba atakuwa mtu wa motoni na atakuwa katika kafir, mtu ambaye mwenye kuomboleza, isipokuwa atapotubia. Akiwa hakutubia atakuwa anaingia katika ukafiri moja kwa moja na atakwenda akaadhibiwa katika moto wa Jahannam, ila mwenyewe Allah atataka kumsamehe anaweza kumsamehe, lakini mtu asiweke tegemeo kama hilo, anatakiwa atahadhar. Utajuaje kama atakusamehe Allah wewe? Akienda kuchoma moto na uweza. Inshallah darasa yetu itaishia hapa kwa masuala yetu tuliyojifunza haya ambayo yapo 10. Tunasoma kwanza tafsiri al-ayat al-waqi'a, dhikru arba'a allati min umuri al-jahiliya, kutaja na kuwa wapo katika ambao walioamini, kuna katika ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu, lakini ndiye tukasoma pia yamepambazukiwa mja wangu, baadhi ya waja wangu wengine mwenye kuniamini mimi na wengine mwenye kufuru nyota, kwenye kufuru nyota, na hii kwa sababu ya kuteremka neema. Pia kwa kuingia sana katika imani katika sehemu hii. Jambo na pia tukajifunza. La nane tuliliacha hapa, atafatunu liqaulihi, tumejifunza katika kauli yake laqad sadaqa nau kadha wa kadha, yani kuna watu wanazama katika.